Karibu sana.
Na tuanzie jijini Dar es Salaam ambapo wanaeleza kwamba siku moja baada ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kutangaza kusogeza mbele mchakato wa kupiga kura ya maoni ya kupitisha au kupinga katiba inayopendekezwa, wananchi wameiomba serikali na tume kuwa na msimamo thabiti ili kutoyumbisha nchi katika kipindi hiki na hivyo nchi kuingia kwenye migogoro isiyo lazima. Wananchi wametoa maoni hayo baada ya NEC kuamua kusogeza mbele tarehe ya kura ya maoni ili kutoa nafasi kwa wananchi kuandikishwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura kwa kutumia mashine za kielektroniki za BVR. Baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamesema kwamba hatua hiyo imekuwa ni muhimu na imekuja wakati mwafaka. Na wamesema kwamba tume imeonekana kwamba kwa sasa imesikiliza kilio cha wengi.
Watoe muda kuelimisha watu ili wajue kwamba nini wanachotaka kukifanya, kwa sababu mtu huwezi kufanya kitu ambacho hukijui.
Ni kweli kusitisha zoezi la kupigia nini kura ya maoni ni kwamba watu hawajapata elimu ya kutosha. Kwa hiyo inapaswa watu wapate elimu ili wajue wanafanyaje yani.
Ili tuweze kuelewa maana yake nini. Kama walivyofanya Kenya miaka 2 wakaelewa katiba maana yake nini, wapi kuna vipengele ambavyo vimekosewa na ni katiba. Na katiba sio kama kitu cha kuchukulia tu mwaka mmoja na kuipitisha kirahisi rahisi tu, hapana. Katiba inatakiwa tusome kwa muda wa miaka 2 3 ili watu wengi waelewe maana ya katiba nini na katiba iko wapi, kuna vipengele wapi.
Naona katiba iliyotungwa sio, kwa sababu raia wengi, yani wananchi, hatujaikubali sisi.
Ni miongoni mwa maoni ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wakielezea namna ambavyo wamepokea uamuzi wa NEC kusogeza mbele tarehe ya kupigwa kwa kura ya maoni. Lakini kuna wengine ambao wamethubutu kusema kwamba serikali inapaswa kutoa elimu zaidi, huku wengine wakisema ulikuwa ni wakati mzuri zaidi wa kuendelea kusogeza mbele zoezi hilo, kwani bado mambo hayajakaa vizuri.